Utajibu maswali ya TekeTeke? Maswali ya TekeTeke yanaanza sasa hivi.
Sijui.
Maswali ya TekeTeke yanaanza sasa hivi. Hustler ni mtu aina gani?
Nani?
Hustler.
Hustler. Mundu wa kwethera.
Kabla ya kuitwa na Yesu, Mathayo alikuwa anafanya kazi gani?
Ya kuitwa ni Yesu anaitwa anafanya kazi gani?
Ya, kabla ya Mathayo kuitwa na Yesu alikuwa anafanya kazi gani?
Mimi sijui.
Taja nchi moja ambayo rais wake ni mwanamke.
Sijui.
Kanze Dena ni nani humu nchini?
Ni nani?
Kanze Dena ni nani humu nchini?
Hata hiyo sijui.
Neno honeymoon linamaanisha nini?
Ikeno.
Maswali ya TekeTeke yanaanza sasa hivi. Neno hustler linamaanisha nini?
Hustler ni mtu anafanya tu biashara hapa na pale hivyo, hana specific work.
Aya, kabla ya Mathayo kuitwa na Yesu alikuwa anafanya kazi gani?
Mathayo before aitwe na Yesu, I think alikuwa anavua hizi samaki kulingana na mimi.
Taja nchi moja ambayo rais wake ni mwanamke.
Mwanamke, kuna hizi outside the Africa, because Africa hakuna mwanamke, ni huko nje.
Aya, Kanze Dena ni nani humu nchini?
Kanze Dena saa hii the State House spokesperson.
Neno honeymoon linamaanisha nini?
Honeymoon, watu wameoleka, mnaenda kujibaba huko nje after mumeoleka, kitu specific that you unajibaba huko nje.
Maswali ya TekeTeke yanaanza sasa hivi. Neno hustler linamaanisha nini?
Mtu ambaye pengine hana udhibiti katika maisha.
Kabla ya kuitwa na Yesu, Mathayo alikuwa anafanya kazi gani?
Mvuvi.
Taja nchi moja ambayo rais wake ni mwanamke.
Sierra Leone.
Kanze Dena ni nani humu nchini?
Alikuwa mwanahabari.
Neno honeymoon linamaanisha nini?
Hiyo sijui.
Maswali ya TekeTeke yanaanza sasa hivi. Neno hustler linamaanisha nini?
Hustler inamaanisha kung'ang'ana ng'ang'ana tu na maisha.
Kabla ya Mathayo kuitwa na Yesu alikuwa anafanya kazi gani?
Kazi ya tax collector.
Kanze Dena ni nani humu nchini?
Yani government spokeswoman.
Neno honeymoon linamaanisha nini?
Inamaanisha sherehe ambayo unaenda baada ya harusi.
Taja nchi moja ambayo rais wake ni mwanamke.
Germany, West Germany.
Maswali ya TekeTeke yanaanza sasa hivi. Neno hustler linamaanisha nini?
Mtu ambaye anatembea tu lakini hafanyi kazi.
Kabla ya Mathayo kuitwa na Yesu alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa tax collector.
Kanze Dena ni nani humu nchini?
Government spokesperson.
Neno honeymoon linamaanisha nini?
Mahali watu wanaenda baada ya harusi kujifariji.
Taja nchi moja ambayo rais wake ni mwanamke.
Germany.
Maswali ya TekeTeke yanaanza sasa hivi. Hustler ni mtu aina gani?
Wa kujitafutia.
Kabla ya kuitwa na Yesu, Mathayo alikuwa anafanya kazi gani?
Hiyo sijui.
Taja nchi moja ambayo rais wake ni mwanamke.
Hiyo sijui hata hiyo.
Kanze Dena ni nani humu nchini?
Ati?
Kanze Dena ni nani humu nchini?
Hata huyo hapa sijui.
Neno honeymoon linamaanisha nini?
Kwenda kujifurahisha na mwenye ako naye, bwanake ama bibi yake.
Hiyo tu peke yake. Inaonekana tu kwa TV.
Utajibu maswali ya TekeTeke? Maswali ya TekeTeke yanaanza sasa hivi.
Sijui.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika kaunti ya Kirinyaga. Ombi langu ni waume wa wale kina dada wa Kirinyaga wapate kuwapeleka wake zao ndani ya honeymoon, ili wakiulizwa wakati ujao honeymoon ni nini, watakuwa na jibu sahihi. Kazi nzuri, Peter Wamugi.